Azam United from Lungalunga in Kwale County made good their threat to eliminate Bandari Youth from the Rashid Abdalla Super Cup after winning 6-5 in post-match penalties at the stadium in Kwale County. Azam United, who come from the furthest part of Kwale County near the Tanzania border, had Bandari on the ropes, leading 4-2 with 4 minutes to play. Azam had a good start, going 2-0 up with goals by Hamadi Faki and Harith Mshemanga in the opening 25 minutes. Bandari pulled one back but were 3-1 down going into the halftime break. Bandari were back in the match in the 49th minute with a goal by Mohamed Rai, but then Salim Mzara made it 4-2 for Azam, who looked set to win the match in regulation time. Bandari came back strong in the final 5 minutes to score two late goals through Steve Jiragwa and Suleiman Hamisi. Azam then won the match 6-5 in post-match penalties. The second semi-final of the Shabiki.com sponsored tournament will be played tomorrow.
Kwanza nasema rahisi, game imekuwa tough, but mimi ningependa sana kuwa congratulate my boys because kupiga hiyo comeback si rahisi.
Finali si game rahisi, tunamsubiri opponent wa kesho, either Lazio ama AC Milan, of which tunaenda kujipanga vizuri tuweze kupunguza hizi goals ambazo tumeconcede. So naenda kudeal na defense, tunaenda kudeal na strikers, tuweze kuongeza hizo goals, tuweze kuchukua hiyo trophy kwa kitendo.
Na ukiangalia kwamba ile hamasa ambayo imekuwepo, ule motisha umeonekana na wachezaji, ni kwa sababu waliona juzi hundi imekabidhiwa Rashid Abdalla Super Cup ambayo ndugu zetu wa Shabiki.com wametoa hela. Kwa hiyo si kwamba wanacheza na bahati nasibu, wanacheza na uhakika kwamba tunakwenda Kwale Stadium tukachukua shilingi milioni 2.5, ama kama itakuwa ndivyo sivyo tuchukue